Ijulikane kwamba kila mtu imba sasa. Mungu wa uwezo, ijulikane kwamba yupo. Mungu wa uwezo, ijulikane kwamba yupo. Mungu wa uwezo, ijulikane kwamba yupo. Mungu wa uwezo, haijulikane kwamba yupo. Mungu wa uwezo, haijulikane kwamba yupo. Mungu wa uwezo, ijulikane kwamba yupo. Mungu unaweza, ijulikane kwamba yupo. Mungu wa uwezo, haijulikane kwamba yupo. Mungu wa uwezo, haijulikane kwamba yupo. Mungu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, msaidizi wetu kanisa, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, tushike mkono, tuko hapa, ni wewe Bwana, tusaidie. Bwana, Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Kila mtu na mkono wako juu sasa, mwambie Bwana, mwambie Bwana sasa, mimi naomba unirejeshe kwa kile kiu cha kwanza, ile njaa ya kwanza. My Father, the first thirst and hunger. I need that first hunger and thirst. Kuna watu ambao naongea na wao, unajua kabisa ulirudi nyuma, unajua kabisa naongea na wewe. Naweza kuwa nimetuma kwako, naweza kuwa nimetuma kwako, naweza kuwa sijatuma kwa mtu mwingine. Kuna mahali ulirejea mpendwa, my sister, my brother, kuna mahali ulirejea, ulirejea na ukarudi nyuma. Hebu mwambie Bwana, take me up again. Kila mtu na mikono yako juu. Kuna watu ambao you are not serious. Lift up your hands everybody. Na mwambie Bwana, restore me to the first love. Restore me to the first worship. Nirejeshe katika ile njia yako. Nirejeshe katika ule mwanga wa kwanza. That first love, that first worship. I could pray every day. I could worship every day. I could thank God every day. Lakini vile mambo yamenisonga, siwezi nikashukuru. Mwambie Mungu nirejeshe. Mwambie Bwana nirejeshe. Restore me. Shakayabasa. Lebakanda lababu, zalabadababu, zakata baba, lebabababababa, rikatiririka, zepraka zota lababu zaya, lamasakata lababu, lamasakata lababu, yakata lababu zaya babu, lamasakalibilibika. Mwambie Bwana nirejeshe. Restore me, my Father. Yes, my God. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Shalababu zaya babu zakata lababu. Oh. Shalababu zaya babu. Make that prayer, somebody. Make that prayer, somebody. Rakazaka. Leprakasokoto. Legesakata lababu. Lakosata lababu. Yekata lababu zaya. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, Nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Let me see. Nataka nione mtu ambaye anajipenda. If you love yourself, lift up your hands. If you truly love yourself, if you truly love yourself, lift up your hands. Then I want to tell you something. Today I want you to make a prayer. Na mwambie Bwana, whatever has refused to be completed, chochote ambacho kimekataa kukamilika kwa maisha yangu, tangaza kuanzia mwezi wa 9 mpaka Disemba kitakamilika, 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 kitakamilika. Inua mikono yako, anza kuomba sasa. Mwambie Bwana, hii ambayo imekataa kukamilika itakamilika. Kama ni kazi itakamilika, kama ni biashara itakamilika, kama ni maono itakamilika. Mwambie Bwana, enough is enough. Mwambie Jehova, enough is enough. Oh, shalabosata yakatalaba zokatalaba yakatanama zakata. Whatever has refused to sell, kile kimekataa, kile kimekataa kufanikiwa, kile kimekataa kuinuka, kile kimekataa kunawiri, kile kimekataa kufika, kitafika kwa jina la Yesu. Nasema fika, ninasema kitafika, ninasema kitafika, ninasema kitafika, ninasema kitafika. Kile kimekataa kukamilika, let there be the grace of accomplishment. I say and I repeat, I prophesy, let there be the grace of accomplishment. I decree and declare the grace of accomplishment in the name of Jesus. Shalabu sata ya bakata. La ba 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 ba. Raka sakata babuzaya. Listen, listen. There's something that has been dropped on me. Imeletwa tu katika kamoyo wangu na katika akili yangu. Something I wanted to do special tonight. Today there's a lot of grace ambayo Mungu ameachilia katika nyumba hii na katika hii maandiko ambayo nafundisha. I want you to take a step of faith, somebody. Sijui kama naongea na watu wote ama naongea na nani. I want you to take a paper and a pen, hata kama utaomba, andika ile hitaji ambayo unahitaji, hiyo hitaji sugu, na ukuje uwekelee katika madhabahu hapa. Nasikia niko na mzigo mkubwa sana wa kuombea watu mahitaji yao. Yes. If you know you have a sincere need, and that sincere need ambayo umekuwa unaomba Bwana, wacha tumuite Mungu wa madhabahu. Wacha tumuite Mungu. Let us return back to God. I have never done this. Hata wakati ambao na uandike tu jina yako hapo. Be rest assured that that is with me kama mtumishi wa Mungu. Na hakuna mtu ataiona. Ni mimi. Na utaipata imeachiliwa kwa barabara pale. Tulimaliza kuomba and then you bring it over here. Najua wanaume mnakuanga mmekauka sana. Lakini mko na mahitaji. Yes. Hallelujah. That need, come and drop it here. Drop it here. Mimi ndio najua vile nitashughulika. Give me time. Nipate hiyo muda mimi mwenyewe niombe hiyo mahitaji. Kama kanisa, watu wa Mungu, kuna vile tunasonga juu, tunaendelea kupaa kwa utukufu wa Mungu. Nilikwambia kwamba ile tai na inapaa. Hiyo hitaji. You may lose this opportunity. Na ukija kuniambia siku moja apostle aliitisha watu mahitaji na sikukuja. Be sincere to yourself. Love yourself. Kama umemaliza kuandika, kuja uwekelee kwa madhabahu. Kama umemaliza kuandika, njoo uwekelee kwa madhabahu. Kama unahitaji karatasi, omba. Utapewa karatasi. Kuna mtu anataka karatasi hapo. Tony, katia mama karatasi. Saidieni hao na karatasi wale ambao anataka kuandika hapo. That need. And let us believe the Lord together. It is not shame. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kuumwa na mgongo, weka hapo.
Not sharing to share. You are, furthermore, you are not sharing with me, you are sharing with your God. Ukiweka hapa, mimi kazi yangu ni kuambia Mungu, I will come and spread those things before the Lord. Kneeling down here. Na nitaanzia leo. I represent the Almighty God. I represent a God who I know he can do more than doing. Morris, mpatie hao wazee karatasi. Nyinyi mnaandika sasa tu. Niliwaambia mmebaki kalamu, mmebaki kalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisukumiwe kuandika. Kama hujisikii sawa, haina shida, no problem. Yes. If you don't have a need, well and good, hakuna shida. Hallelujah. Najua kuna mtu anasema kwamba apostle ajue kile anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank God. Thank God. Sio mtu ambaye anakujua, ambaye ataenda akikuanika. Praise Jesus. Mimi najua kile ninakuja kufanya. I want to be sincere. I repeat, I will be sincere before God as I pray for those needs. Thank God you came for this revival. Yes. Mmoja hata alisahau na keyboard ameenda kuandika mahitaji. Kwani umeandika mingi aje? Okay, let's begin bringing them. Tulete. Let it come and bless it here. Come and bless it here. Kuja tuwekele hapo kwa madhabahu. Bless it there. Nataka tulete tu mahali pamoja hapa. Hapa tu let pande hii tulete tu hapa. Glory to Jesus. Hapo tu mahitaji. Mahitaji. I want us to believe together. Kwa hii mahitaji. Nimekaa sana kama sijaombea mahitaji yenu. Na watajanga tu mbele ya Mungu. But nataka hiyo hitaji sugu hiyo. Hiyo ambao mzee anasema hii mimi ndio nataka hii pastor niombe. Na ngoja wale ambao hawajakuja wakuje. Mimi wewe ndio umeandika. And I want to assure you that I will be with this. Takuwa nazo. In my custody. Hizi zinatembea na bagi yangu. And every time I'm coming to pray here. Na wakati unatendekewa, kumbuka kumrushia Mungu shukrani. Tusinyamaze na maushuhuda. And I want to tell you this, I cover you. Ukitoa ushuhuda wako, hakuna mtu ataiba hiyo ushuhuda yako. I want to say this, hakuna mtu ataiba ushuhuda wako ambao unatoka hapa. Oh, oh. This is what we're going to finish with. Tutamaliza na hii. Ah, umeinuliwa Baba katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa Yesu, Yesu wangu, mfalme wangu, katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa, umeinuliwa katika kiti Chako cha enzi umeinuliwa. Yesu wangu, Yesu wangu Bwana, katika kiti chako cha enzi. I hope kila mtu ameandika jina yako hiyo karatasi. Nisema kila mtu andike jina yake hapo ili nikiomba niseme kama ni Anton, kama ni Mutua, kama ni Joy, kama ni Eva, kama ni Hosea huko, kama ni Jose, kama ni Julius, nijue nani ambao ninaombea. Basi inua mikono yako juu na ufunge macho yako. I want us to believe together. Father, in the name of Jesus, nainama mbele zako na sujudu mbele zako. Kuna mahitaji watu wako wameandika kwa imani kwamba Bwana ukawatendee, kwamba Bwana ukawainue, kwamba Bwana ukawavike utukufu, kwamba Bwana ukasawasishe mambo yao. Nainama mbele ya mahitaji yao. I kneel down, my Father, in partnership with the Spirit of the Lord upon this altar. Ninapiga magoti katika makubaliano ya Roho Mtakatifu wako anayefanya kazi katika hii madhabahu. Bwana wa mabwana, ninaleta mahitaji haya mbele zako, ninapiga magoti mbele zako Bwana, ninaleta ya mahitaji mbele zako ambao watu wako wameandika. Baba wa mbinguni, Mungu unayenisikia, you are not beginning to hear me. Umekuwa ukinisikia Bwana. Ninaomba kwa sababu ya hii mahitaji, ninaomba kwa sababu ya hii mahitaji Bwana, wakitoka mahali hapa, ewe Bwana watendee, ewe Bwana watendee, usije mmoja ambaye ataibika, usije mmoja ambaye atachekelewa, usije mmoja ambaye atakosa kutendewa. Oh, nanyosha mikono na kutangaza, Mungu uliyeniita kuja kwa mahitaji, njoo kwa Bwana, njoo taji Jehova, hata wakati wangu wa kuziombea, ninaomba Bwana usikie maombi yangu, mtumishi wako. Uliniita na ukaniambia nimekutuma kwa watu wangu, nami Bwana niko hapa sasa. Hii mahitaji tendea watu wako bila kinyongo, watendee bila kutuliwa, bila Bwana kuchelewa, watendee bila kuchelewa, watendee bila kuchelewa, watendee bila kuchelewa, watendee pasichelewa. Kama ni mahitaji ya pesa, kama ni mahitaji ya chakula, kama ni mahitaji ya kazi, mahitaji ya uponyaji, mahitaji ya kibali, kuongezewa mshahara, mahitaji ya properties, mashamba, magari. Oh, Bwana ukatende. Maana wewe ni Bwana wa Bwana, usikiaye maombi. Shalababu salababu. Shalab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 a. Oh, sikia maombi Bwana, usikia maombi sasa. Uliahidi ewe Bwana utatenda, nami napiga magoti mahali hapa. Uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, naiweka imani yangu kwako Bwana. Baba, uliahidi hautatuacha. Sasa Bwana, mahitaji ya watu wako mbele yako, timiza maana uliahidi, timiza maana uliahidi.
Timiza maana uliahidi. Inua mikono yako juu sasa yote miwili. My Father and my King, may it be according to your word to the lives of your people. Let it be according to your word to the lives of your people. Ninawatuma na baraka za Bwana, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mkitoka kwa hii nyumba, mtoke watu wameinuliwa, mtoke watu wamebarikiwa, watu wenye kibali cha Bwana. Bwana asikie maombi, awajibu kulingana na mapenzi yake. Mahitaji yenu Bwana akayajibu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini, tuseme amina. Patia Yesu makofi mazuri. Naomba tukae